Katika mpango wa mechi hiyo. Karabaka, Chasambi, Barua. Hii inamaanisha wachezaji wazawa bado wana kazi ya kufanya kulinganisha na wageni.
Kwa wachezaji wa usajili ambao umefanyika dirisha dogo.
Dirisha dogo, maboresho ya kuiboresha timu, dirisha dogo.
Yeah.
Karabaka, Chasambi, Barua, wote hawa wazawa hawajasafiri na sio majeruhi, maana yake hawamo kwenye mpango wa mechi hii.
Yeah. Yeah.
Ndio nasema wachezaji wazawa bado wana kazi ya kufanya ndani ya nchi yetu kulinganisha na wageni.
Ukiangalia hata aina za sajili, wachezaji uliowataja Alex ni wachezaji ambao kwangu mimi toka wanasajiliwa sikuona kama ni sehemu ya wabeba bendera kwa msimu huu. Niliona kama ni sehemu ya kuimarisha kikosi, kikitengeneza wazawa bora, kwa sababu pia wakati unatengeneza timu yako wale wazawa, ile krimu ya wazawa inapaswa kuwa kwako ili ujazie na wageni.
Okay. Krimu ile unaiwahi mapema unaishika.
Kwa hiyo kwa usajili huo mimi niliona kwenye picha hiyo kwamba si ya
Kuchukua ile krimu ya wazao ukae nayo kwa ajili ya utengeneze future.
alafu hawa ambao wanakuja kama umesema kina Fred kina nani ni kwa ajili ya msimu huu. Si tena uwezi ukawa unamsajili mchezaji kutoka nje umlipie vibali na kila kitu kwa ajili ya future ya msimu unaokuja, alafu mchezaji mwenyewe ni above 28, huwezi kuwa una nani.
Kwa ajili ya future.
Kwa hiyo nadhani kwa usajili huu
Malengo ya wachezaji ndio inawezekana ndio maana amewafanya wasiwemo kwenye mpango wa hii mechi.
kama wataingia kwa sababu wamejiboresha haraka, lakini usajili ulikuwa huwaoni kama ndio dawa ya msimu huu kwa club.
Na hata ukiangalia umri wao wote, umri wao ni mdogo na hata matarajio makubwa.
Yeah.
Kwa mfano Chasambi bado mdogo, under 20. Au ukimwangalia huyu Karabaka, hata huyu Barua, yani umewasajili kwa sababu pengine wanapatikana sokoni na umewahold ili kutengeneza, kwa sababu kuna wachezaji pale kina Boko kina nani wale wanakwenda magharibi. Msimu ujao I don't think kama wataendelea au misimu miwili zaidi wataendelea kuhudumu katika klabu ya Simba. Ili uwe na wachezaji wengine wazawa, unabidi ile wachezaji ambao wanaonekana promising kwa sasa na wanapatikana sokoni wanachukua kusudi kabla kina Boko hawajaondoka wao wanaanza kuadopt mazingira mbali kidogo kidogo. Watakapoondoka wao tayari una wazao wengine ambao ukiongeza na wao kimataifa wanaitumikia timu yako, ndio maana wamechukuliwa. Lakini sio kuwatisha mzigo mkubwa sana. Simba inahitaji kuingia robo finali, watumie hawa, ama Simba inapambana kutoa ubingwa msimu huu, watumie hawa, utawapa mzigo ambao sio wa kwao.
Unabebesha mzigo ambao style.
Lakini hawa unaingiza kidogo kidogo kwa kuwapa nafasi katika zile mechi ambazo pengine unaona hizi kidogo mechi hizi ushindani wake sio mkubwa sana, kidogo kidogo mpaka baadaye wanakuja kukop na kuingia katika mfumo na kuitumikia Simba.
Okay, tukiachana Simba weekend hii pia hapa nyumbani kutoka kuna burudani tena ya michuano kama hiyo, ambapo wawakilishi wengine mabingwa wa Tanzania Yanga wanacheza na Belouizdad ya Algeria Jumamosi. Mechi hii inahitaji matokeo ya ushindi kwa upande wa Yanga. Inaweza kuwa mechi nyepesi au ngumu, hii itategemea na Yanga wenyewe walivyojipanga.
Hii mechi katika mazingira yote ni ngumu. Katika mazingira yoyote yale, hii mechi ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu. Sababu kubwa, kila mmoja anahitaji hizi alama tatu. Na yule Belouizdad anataka hizi alama tatu hizi ili ajihakikishie nafasi, na Yanga pia.
Sasa si ndio anaweza akaja na mapresha yake kutoka kwa kwao kwa Algeria akafika hapa asubuhi tu wanakula tatu katulia. Mechi ishaisha hiyo. Dakika 15 mechi imeisha.
Inawezekana. Inawezekana. Inategemea
Mudathiri kashaweka, Pacome kashaweka,
Guede kaweka.
Guede kafungua ukurasa. Mechi imeisha dakika 10 tu.
Inawezekana ukamaliza game mapema, lakini kwa Waarabu, hata unajua mechi ya kwanza ya Yanga na wale Belouizdad, Yanga alifunga magoli matatu. Wale Yanga walicheza vizuri, walikuwa walicheza kimkakati, wale Belouizdad.
Yanga cheza vizuri, walitafuta matokeo.
Walikuwa walicheza kimkakati. Ndio ukiangalia domination, Yanga walidominate kila sehemu ule mchezo. Lakini matokeo yameenda kila wakienda wa jamaa wana score. Goli la kwanza, goli la pili na goli la tatu. Wakamaliza ile mechi. Point 3 na magoli matatu.
Si ndio mechi ikaisha.
Yeah. Inamaanisha kwamba Yanga ukiangalia Yanga bado walipossess sana, Yanga waliomiliki sana muda wote. Wale jamaa walicheza kimkakati kutafuta kwanza ushindi na kutafuta na waliupata. Kwa hiyo mchezo wa hapa wale jamaa wanakuja na mkakati wao kwamba tunakwenda ugenini na wanajua kabisa Yanga ndio mshindani wetu katika hii nafasi.
Hii nafasi wanawania hiyo moja ya nafasi.
Hii Yanga ni mshindani wetu. Kwa hiyo kama tunapata alama Dar es Salaam dhidi ya mshindani wetu, tuna possibility kubwa, kwa sababu wale wanamaliza mchezo wa mwisho dhidi
Nani Medeama au?
ya Medeama, wanamalizia nyumbani kwao. Na mchezo wa kwanza Medeama alimtandika yule Belouizdad pale Ghana. Kwa hiyo wao hesabu zao sasa zinakuja kwamba tupate alama Dar es Salaam yeyote, alafu tukamalizie nyumbani. Lakini Young Africa anajua kabisa endapo nitadondosha alama yoyote, uwezekano wa kuingia robo finali tena ndio unaishia hapo.
Kwa hiyo Yanga hesabu zake ni kwamba piga huo garagaza nipate ushindi.
Naye ndo
Watu wengi wanashauri kwamba wanaona hivi Yanga ili afuzu inabidi apate alama 4 katika michezo miwili. At least alama 4. Apate alama 6 ama 4
Katika michezo miwili iliyobaki
katika michezo miwili iliyosalia. Na amesalia mchezo dhidi ya Belouizdad pamoja na Al Ahly.
Al Ahly.
Al Ahly mpaka leo sasa hivi hajafuzu. Na msikia jana mwalimu yule amesema tuna mechi mbili za finali. Hizo mechi zote inabidi tucheze kikubwa, tuonyeshe sisi ni mabingwa na tunataka ubingwa. Tucheze hizo mechi vizuri, vizuri tupate matokeo, tuingie katika hatua inayofuata. Kocha wa Al Ahly. Kwa hiyo Yanga akicheza mchezo huu anasafiri kwenda Misri. Mchezo huu kwanza ashinde ili aanze kupiga hesabu mchezo wa Misri, kwa sababu
Kwenda kutafuta pointi Egypt.
Egypt yeye anacheza Al Ahly anacheza na Medeama. Kama Al Ahly anashinda atakuwa anapata nafasi ya kufuzu, amefuzu.
Anakuwa amerelax kidogo.
Atakuwa amefuzu. Kwa mchezo dhidi ya Yanga atakuwa anacheza Yanga ambayo anatafuta alama huku timu ambayo imeshafuzu, ndio kama unavyoona Simba anavyocheza na ASEC.
Sasa itakuwa mazingira kama haya.
Mazingira kama hayo. Lakini kwanza anzie hapa. Ni mchezo mgumu, mchezo ambao hauhitaji kuwa na pressure. Yaani ajitengenezee mazingira ya kupata matokeo chanya. Ni matokeo ya ushindi pekee Yanga ambayo itaweka katika nafasi nzuri. Pamoja anaweza kupata sare, akaenda kushinda kule, akaenda kushinda Misri, akafuzu. Lakini je, kushinda Dar es Salaam dhidi ya Belouizdad ama kwenda kushinda Misri dhidi ya Al Ahly, huo ndio mtihani ambao wepi ni mwepesi wa kupasa. Kushinda Dar es Salaam dhidi ya Belouizdad ama kwenda kushinda Misri dhidi ya Al Ahly.
Kwa hiyo ina maana kwamba kwa mazingira hayo akipigwa na Belouizdad na mashughuli imeisha.
Shughuli imeisha. Akipiga Belouizdad shughuli imeishia hapo.
Kwa hiyo Egypt anaenda kufanya
Kule ni send off, yani kule kwamba kwenda kukamilisha ratiba tu.
kwa hiyo kazi
Ili afuzu bila apate alama 4.
hiyo sio maana ukifungwa maana yake
Akidondosha 4 aweze kufuzu. Au akitaka afuzu bila kupata alama 4, alama 3 anaweza kumfuzu, ampige Belouizdad ushindi kuanzia magoli 4. 4-0 hapo anafuzu, kwa sababu hata akishindwa mechi ijayo watatie point na Belouizdad.
afu wanaangalia
Na head to head yeye amekuwa amemfunga goli 4 wakati yeye alifunga goli 3, anapita kutokana na wastani bora wa head to head.
goli tatu.
Lakini kinyume cha hapo inabidi apate alama 4 ili afuzu. Kwa hiyo mechi imekuwa ngumu na currently Yanga ya msimu, mfano ukiangalia msimu uliopita kuna mechi nyingi sana imefanya vizuri Dar es Salaam, mechi ambazo watu wengi hawakutarajia akafanya vizuri. Na hiyo akiipigia hesabu vizuri na kwamba wachezaji wanaamka vizuri, hasa ule utatu wao, namaanisha Pacome, Nzengeli pamoja na Azizi wakiwa katika fomu yao, goli 3 goli 2 zinaweza zikapatikana, lakini sio rahisi kama tunavyotazama katika makaratasi, kwa sababu Belouizdad nao pia wanakuja kupambana kutafuta alama. Na ukiangalia mchezo uliopita dhidi ya Al Ahly, ule mpira uliopigwa ule, unaweza kujiuliza kwamba tunaweza tukamudu sisi mpira kama huu?
Ule uliolala suluhu. Lakini sasa wale wakikutanaga wenyewe kwa wenyewe, unajua kuna mpira fulani hivi.
Suluhu.
Na wakichanganyika na mataifa mengine inakuwa kidogo tofauti.
Na huku
Wakikutana wenyewe kwa wenyewe, unajua unaweza kusema bwana hapa si hapa, hata mguu tu wewe.
Na hiyo mechi Yanga naona wanacheza saa 1. Mimi yani kwa mfano mimi Yanga ningepambana mechi ipigwe saa 10.
Ana joto la Dar es Salaam sasa hivi joto pale 38.
Na joto hili Dar es Salaam saa 10 pamoja wote mpo katika joto, lakini nyinyi mnawafadhali kwa sababu ndio maisha yenu hapa ya kila siku.
Sasa wewe kupambana si inabidi uwe na nguvu hizo za kupambana.
Ndio hapo sasa. Sasa wana rais wa vilabu Afrika.
Kwani Kiemba miaka ile wakina Raga walikuwa wanafanya game saa 9 wanachezesha hapa, kwani Simba wanacheza na miamvuli?
Eti.
So walikuwa wanacheza wote kwenye jua, lakini
Si kwa sababu yani si ni kwa sababu mechi ilikuwa ina kwenye ratiba inaonyesha itachezwa kati ya saa 9 mpaka saa
Yaani kupata nafasi kucheza saa 9 saa 1.
si ndio hivyo?
kwa hiyo wenyewe mna nani, lakini kuna hizi ambazo zinakuja tayari na maelekezo muda fulani mechi.
Hizi kwa sababu zinaonyeshwa, hizi ziko kwenye TV, mambo ya TV rights. Zile za mwanzo zile za mchujo mchujo zile kutoana zile mnaweza muda huu hadi muda huu, hizi si zinaonekana.
Umesikia Alex?
Kwa hiyo hata wenyewe wanazipishanisha hivi.
Yeah.
Kwa nini Waarabuni waende kucheza saa nini?
Saa ngapi?
Kwa mfano kule ukienda Arabuni ukutu mechi yaani saa 10 saa ngapi?
Kule siku kuna baridi, kwa nini usicheze jioni? Baridi wanachezesha usiku.
Yaani saa 10 mechi unacheza upo Algeria wanacheza mechi saa 10. Kwa hiyo mida yao ni ile ile tu kule. Ile mida mikali, ile ndio mida yao ambayo ina favor wao. Kwa nini huku sisi tusipambane?
Sasa
Sasa kwa nini sisi bana,
wale wanawahi kurobu bwana mambo ya muda, wanaangalia hali ya hewa
yaani ndio maana nimesema nguvu unayo, yani nguvu.
Tuna rais wa nini wa vilabu?
wanakokwenda.
Yaani nguvu unayo.
Engineer, rais wa vilabu sasa anatoka huku.
Sasa rais wewe si unaweza ukapewa tu, hiyo si ceremony hizo unapewa.
Sasa rais ndo anaingia kwenye vikao vya CAF vya ratiba.
Sasa rais wa vilabu na hii si michezo ya vilabu.
Yeye ni rais.
Bana.
Alex, tunafanya wewe rais wa vilabu barani Afrika na hii michuano ya vilabu sio national team, hii ni vilabu, michuano ya vilabu.
Hata ofisini bosi achelewi, anakuwa hajafika.
Hivi kwa nini Motsepe anamwambia huyu Motsepe anaifanya timu yake huyu?
Ofisini siku zote anayechelewa mfanyakazi, bosi hajafika achelewi.
Bosi achelewi. Achelewi.
Bosi vipi bwana? Hajafika hadi saizi. Lakini Master Tino leo kachelewa mpaka saizi hajaingia ofisini.
Kwa hiyo hata mambo ya vyama nini huko walishakuwa ni na ule urafiki ule. Na tayari umeshajua hawa wanacheza muda huu.
Hii game ingepigwa hapa saa 10 jioni.
Sema wale wa kaskazini wanawahi kucheza na muda.
Alafu wa muda mrefu. Alex, sisi ndo sasa hivi tunaanza kuwa wenyeji wa mechi za makundi.
Tuna
Sisi tushakuwa ni wakule tu. Mechi za awali tumetoka.
kweli tumetoka, tulikuwa hii mambo ya huku tulikuwa hatujajua.
Kwa hiyo sasa hivi ndo wanaanza kutuanza kujua hawa muda fulani.
Wala sio saa 9 yule. Yule unampa saa 10 tu au saa 11.
Saa 10. Saa 10 mpaka yani mechi saa 10 mpaka uwanja, unajua uwanja kufika saa 11 unakuwa sehemu kubwa unakuwa na kivuli, sio pitch.
Kwa nani? Kwa Dar es Salaam sasa hivi.
Saa 10, saa 10
Kivuli lakini joto lipo.
Joto.
pale, saa 10 pale hamna kivuli, uwanja mzima huna hata kivuli.
Wale sasa kipindi kimoja tukipata pale kile
Ukianza saa 10 fresh unacheza.
Mpaka kufika saa 11 tayari. Mpaka kufika saa 11 yani wewe tayari.
badala ya kuwa weupe wanakuwa wekundu wale.
Na hali ya hewa ni ngumu.
Ushawapa 4.
Hizo mechi Alex unasema za kucheza saa 9. Sio kwamba wanapigwa jua wenyewe tu.
Si unasema nyinyi mcheze na miamvuli, hata nyinyi mchezaji wani.
Na sisi
Lakini saa nyinyi mshazoea ile hali kwa sababu si ndio maisha yetu.
nakumbuka hata nini tucheza mechi na Morocco nadhani timu ya taifa. Sa
Ile
Ikaitwa mambo ya muda.
muda tulishinda goli 3.
1-1. Ya 3-1. Samatta anapiga 2-1 anapiga ulimwengu.
Mlicheza saa ngapi?
Mapema.
Sasa wale sikao baridi kule.
Mapema tu. Wao wamestuka 2 ishaingia nyavuni kwao.
Mapema.
Kila akitazama jua linakupiga kwenye paji la uso hapa, mpira wenyewe ule akitazama macho anafumba hivi.
Kila saa wanaomba maji.
Kila saa naomba maji, afamba maji, akienda kuomba maji huko watu wanasukuma ngozi huko. Wakirudi sasa
Kuna
Ndio maana
wenzetu bwana.
faida.
Morocco sasa hivi tunaona wanakuja wanataka saa 4 game. Ipigwe
Kuna faida hali ya
Tena
saa 4 saa ngapi?
hewa.
wanapeleka usiku saa 4 saa ngapi?
Ukiuliza wewe matangazo television.
Uliona nani pale Simba walicheza na nani na Kaizer na nani? Mechi baada ya Simba kufungwa 4, mechi ya 3 waliweka mapema pale.
3 na Kaizer, 3 bila Kaizer na Kaizer Chiefs. Mapema ile
Kaizer pale.
Kaiza walimweka saa 10 hapa.
Tatu zilipatikana.
tatu ziliingia afu hiyo 4 wenyewe tu.
Moja ile papatu papatu lakini zilipatikana.
Zilipatikana 3 afu hizo 4 yani nafasi zilikosa kama nafasi 7 hivi.
Walikuwa shughuli wanaimaliza, sema walipoteza tu nafasi nyingi. Kwa hiyo wakati mwingine hali ya hewa nayo inasaidia kucheza nayo.
Inasaidia.
Ndio maana wale Kaizer wanasema sisi
Sasa
Inasaidia.
hawaitaki Dar es Salaam tena.
wewe ushamweka saa 10 jua linawaka, ushampiga 442. Sio yule ndembe ndembe analainika hivi.
Nakumbuka Yanga walicheza na Al Ahly
Jua kali.
Jua lina nani? Ni kama wao ambapo ukikua wakati wa baridi.
4-4-2.
She. Wanajiuliza tuko wapi hapo? Tuko Brazil au tuko wapi?
Kawaulize wale Kaizer Chiefs hawapataki Dar es Salaam, hawataki Dar es Salaam hapo.
Ni kama Ethiopia. Ethiopia ukienda.
Hawapataki hata.